Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa namba. Kama tunavyoangalia leo ni tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2018, ni siku ya Jumapili. Siku ya leo kulikuwa na mchuano mkali ambao tunataka kumjua mshindi ni nani kati ya France na Croatia. Watu wengi wakaniuliza maswali mbalimbali, mshindi ni nani na kuwaje, na bahati nikawa nimeshawaelekezea kila kitu, nikawawekea katika mitandao ya jamii, lakini nikawa nimeziweka hizi alama za kuuliza au alama za kiulizo ili kila mtu aweze kutoa nini, kutoa jawabu lake. Sasa kwa hapa tufuatane vizuri ili tuweze kujua mshindi alikuwa ni nani katika siku hii ya leo. Tayib. Kawaida katika kuangalia hii namba ambayo ndio muhimu zaidi, tarehe ilikuwa tarehe 15. 15 ni katika namba ya witri, ambayo namba ya witri namba 1, namba 3 na namba 5 na kuendelea. Yaani kuendelea namba 7, namba 9 ambazo ni namba hazigawanyiki kwa mbili. Tayib. Kwa hiyo tunachoangalia huku ndo kwenye msingi yote kabla hatujakuja katika hizi herufi za timu. Kwa tutaona namba 1 ni katika namba witri, kwa tutachukua kila herufi moja moja. Kwa tukichukua herufi ya kwanza katika Ufaransa tunapata namba 6. Tukipata namba 6 na kwenye Croatia tunapata ni namba ngapi? Ni namba 3. Lakini hapa tunachokifanya tutazidisha na tarehe, hapa tutapata ni siku ni namba 21. Na hapa tukijumlisha 3 na 15 maana tutapata ni ngapi? 18. Kwa hiyo utaona tayari hapa jawabu la kutabiri au kubashiri mechi zetu za leo, kumjua mshindi katika dunia ni nani, tumeshamjua ni Ufaransa, kwa sababu 21 imeendana na 15, lakini 18 inagawika kwa 2. Kwa hiyo hapa Croatia tunajua hakuweza kushinda. Hii ni njia ya kwanza. Kwa hiyo lazima tujiridhishe, tuone hii mchezo wa leo nani anayekuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo tutachukua tena na namba ya pili ya witri ambayo ni namba 3, kwa tutachukua herufi 3 F, R na A. Ukijumlisha hapo unapata ngapi? Unapata ni 20 na ngapi? 25. Na hapo ukizijumlisha hizi herufi 3 C, R na O utapata ni 36. Kwa hiyo utaona tayari 25 kapata nguvu na 36 kapata nguvu. Swali litakuja, mbona hukuchukua tarehe huku? Hapa nilichokuwa naangalia ilikuwa naangalia zile nguvu katika hizi timu. Kwa hiyo njia ya pili. Alafu njia ya mwisho tutaangalia ni katika namba 5. Kwa hiyo tunazihesabu herufi 5. Hapa tulipata ni 25. Kwa tutajumlisha hii na hii tunapata ni 17. Kwa hiyo 17, kwa utaona hapa tunapata ni 2, na hii hapa 3 itakuwa ni 42. Hapa tutaongeza na tarehe tutapata ni 7, na hii itakuwa ni 5. Itakuwa ni 57 katika timu yetu ya wapi? Ya Ufaransa. Na hapa tumesema ilikuwa ni 36. Alafu tunaongeza namba zetu mbili A na T itakuwa ni 21 ambapo tunapata ni 7, na hii hapa ni 5. Kwa tukiongeza na ile namba yetu 15, kwa sababu tunapoongeza huku na huku lazima tuongeze. Tusipoongeza huku na huku vile vile tutakuwa hatuongezi. Kwa hiyo tunapata hii hapa ni 2 na hii hapa ni 6 na ile nyingine inakuwa ni 72. Kwa hiyo 72 maana yake inagawika kwa 2, 57 haigawiki. Kwa hiyo tunasema Croatia atakuwa ameshindwa na Ufaransa atakuwa ameshinda. Kwa hiyo hapa, wapendwa watazamaji wangu na wasikilizaji wote ambao mlikuwa mmeniuliza kuhusu utabiri wa timu yetu ya leo, kuijua mshindi nani katika kombe hili la dunia, itakuwa mmeshanielewa. Kwa hiyo mshindi wetu anakuwa ni Ufaransa kwa mwaka 2018. Kwa hiyo hapakuwa tatizo. Karibuni sana, ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar. Asanteni sana.